Katika siku ya leo nataka tuweze kujadili topic hii ambayo inasema hasara za fake it until you make it. Na imani huu ni mmoja kati ya msemo ambao una wadau wengi sana ambao wanauamini. Kuna watu ambao wenyewe huwa wanaamini kwamba kuna aina fulani ya maisha ambayo mtu unapaswa kuweza kuigiza katika maisha yako mpaka mwisho wa siku uje kuishi yale maisha ambayo unayaigiza. Na mimi huwa napenda kuambia watu kwamba hauta fake it until you make it. You will fake it until you become an original fake. Hakuna mtu ambaye anaweza ka fake it until you make it. Yaani mfano mzuri ni kwamba hawezi ukapanda mahindi katika shamba lako ukaanza kupretend kwamba umepanda njugu alafu mwisho wa siku ukavuna njugu. Kile unachokipanda ndicho ambacho unakivuna. Unapokuwa ni fake katika maisha yako, usiexpect kwamba matokeo yake yatakuwa ni matokeo ambayo ni original au matokeo ambayo yatakuwa ni real. You can fake it, but when you make it, you can make something which is not original. You will always make something which is fake and not original. Hiyo ndio jinsi inavyokuwa, ndio principle iliyopo. Kwa fake it until you make it, it is right. You can fake it until you make it, but what are you going to make it? Kitu ambacho ndio ukitengeneza ni kile kitu ambacho ni fake pia, sio kitu ambacho ni original katika maisha yako. Sasa kuna hasara zake. Kuna hasara za mtu kuishi maisha ya kuweza kufake. Kuna hasara za mtu kusema kwamba fake it until you make it, and then ukasimama wewe inakuwa kama falsafa katika maisha yako. Kijana, labda unaigiza aina fulani ya maisha, unasema kwamba mwisho siku nitakuwa na maisha ya namna hii kwa baadaye, lakini kumbe unazidi kujinyonga zaidi na ujue hasara zake. Sasa leo hii nataka nianze kufundisha ujue hasara falsafa hii ya fake it until you make it. Lakini kabla kwenda mbali, hebu tuangalie mawazo ya watu juu ya kufeki. Tuangalie mawazo ya watu wengine mbalimbali kwamba wanaongelea nini hasa katika kufeki maisha. Kuna bwana mmoja anaitwa Charles F. Glassman. Yeye binafsi alisema kwamba napendelea kuzungukwa au kuzunguka na watu ambao huonyesha kutokamilika kwao badala ya watu wanaoigiza kuwa wakamilifu. Naomba unisikilize hapa. Huyu Charles F. Glassman yeye anasema kwamba napendelea kuzunguka na watu ambao huonesha kutokamilika kwao badala ya watu wanaoigiza kuwa wakamilifu. Naomba usome nukuu hii vizuri kwa sababu ndio ambayo itatupa hasara zake vile vile. Kuna mwingine anaitwa Anna Banks. Yeye anasema kwamba wanadamu wengine hutumia maisha yao yote kutengeneza kitu ambacho sio kweli kuonekana kama kitu ambacho ni kweli, huku ni kujipoteza. Sasa nukuu za watu hawa wawili, Charles F. Glassman na Anna Banks, tuangalie wana link namna gani na hizi hasara za ku fake it until you make it, kama watu wengine jinsi wanavyoamini katika maisha yao. Tuangalie hizi hasara. Fake it until you make it, hasara ya kwanza ambayo mtu unaweza ukaipata ukisimama na falsafa hii ya fake it until you make it. Hasara ya kwanza, utashindwa kupata msaada sehemu unahitaji msaada. Ukifeki maisha ambayo sio ya kwako, unapoenda kuomba msaada, kuna watu watakukimbia kuweza kukusaidia. Kwa sababu muda mwingine unaweza kuona kama unataka kuwasanifu, wengine wataona kama ni kama unataka kama kuwafanyaje, kuweza kudhulumu fedha zao. Tuchukulie mfano mmoja ambaye ni mdogo na rahisi kuweza kuelewa. Kuweza kuelewa msemo nani, point ya hasara hii ya utashindwa kupata msaada sehemu unayohitaji msaada. Unaigiza aina fulani ya maisha ya kitajiri. Unaona vitu ambavyo ni expensive, unajua kabisa kwamba hivi vitu siwezi nikavihandle katika maisha yangu. Unapost kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe una nyumba yako nzuri, una gari ambayo ni nzuri, na unakuta nyumba sio ya kwako, gari sio la kwako. Kama ni simu unamiliki labda simu ambazo ni expensive, unakuta ile simu sio kwako, labda tu umeazima. Alafu ndio maisha ambayo unashare na watu kwa mitandao ya kijamii. Siku unapopata shida inakuwa ni vigumu kuweza kuomba msaada, kwa sababu kuna wengine hawatataka kuweza kusaidia kwa sababu wanajua kwamba wewe maisha yako ni mazuri, na labda msaada ambao utapata ni utapata msaada kwa watu ambao wanajua pia kwamba ni unaigiza maisha na sio kwamba ni maisha yako katika uhalisia. Kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kupata msaada pindi unapoigiza maisha ambayo sio wewe, pindi unapoishi maisha ambayo hayana uhalisia wote kuhusu wewe, ni ngumu kuweza kupata msaada. You can fake it until you make it, but what you will make will always be fake. Namba mbili, utavunja uaminifu kwa watu kwa wepesi. Unapojaribu kuaminisha watu maisha ambayo sio wewe, na ukagundua kwamba kile ambacho unakiishi sio wewe, ni vigumu sana kuweza kuamini. Hivi haujai kuona kuna mtu unamwamini kabisa kwamba unamwona bwana huyu mtu ni wa hadhi fulani katika maisha yake, huyu mtu bwana ana maisha mazuri sana, lakini pindi unapokuja kugundua kwamba yale yote kwa ni maigizo, yani ni kwamba una ile uaminifu wa kwanza unaondoka, unaacha kumwamini yule mtu kabisa. Lakini kuna wengine ambao huwa wanaenda mbali mpaka hawataki tena kuwa karibu na wale watu baada ya kujua kwamba wana fake yale maisha. Kwa hiyo unapo fake maisha utavunja uaminifu kwa watu kwa wepesi, hasa mtu akishaelewa kwamba wewe ni haya maisha ambayo unaishi sio maisha ambayo ni ya kwako. Una pretend kwamba wewe maisha yako ni maisha mazuri. Mtu leo anaja kukuta kwamba unaanza kuomba shilingi 500, unaomba labda kiasi fulani cha fedha, alafu wewe kwenye mitandao ya kijamii unajionyesha ni mtu wa hadhi fulani ya maisha. Ndio maana nasema siku zote ni kwamba ishi katika uhalisia wako. Kama maisha yako ni shilingi 5,000, ishi katika 5,000 yako. Kama maisha yako ni shilingi 10,000, ishi katika 10,000 yako. Kama bajeti yako ni shilingi 10,000. Kama maisha yako ni shilingi 20,000, ishi kutokana na uhalisia wa maisha yako. Usiigize maisha ambayo wewe sio. Ishi katika uhalisia wako, pambana kupanda juu zaidi. Sio unajidai kuact katika hali fulani ya maisha ambayo sio ya kwako, unakuta mwisho wa siku unabweteka, unashindwa kusonga mbele. Na unavunja uaminifu kwa watu. Na mara unaweza kushawishika kufanya mabaya kulinda ufeki wako. Yaani unapoanza kuact aina fulani ya maisha ambayo sio ya kwako au sio uhalisia wako, kuna muda itafika kwamba unaweza kukosa msaada kwa watu. Unakosa uaminifu kwa watu kuweza kusaidia pia. Sasa kinachobaki katika akili yako unaweza kushangaa kwamba unaweza kufanya matukio ambayo sio, kusudi uweze ulinde ile hadhi ambayo sio wewe kwa watu jinsi wanavyokuona. Kwa sababu ya maisha yako umeshafanya yamekuwa ni television kwa watu. Kwa hiyo nataka kwamba watu zile series na episode za maisha yako uendelee kuiangalia. Kwa hiyo kama unaona kabisa kwamba hapa nimeshindwa kumaintain na siwezi nikuomba msaada, wala watu hawaniamini hata kama nikiambia kwamba maisha yangu sasa hivi ni magumu, unatafuta namna au muda mwingine unaweza ukashawishika kufanya mambo ni mabaya na mwisho wa siku kuja kuingia katika majanga mengine makubwa. Aidha utafungwa jela, utapigwa, utakufa na mambo kama yanaweza kujitokeza katika maisha yako. Kwa sababu sasa unataka kulinda ule ufeki ambao unao, yale maigizo ambayo unayafanya yale, unataka kuweza kuyalinda yaendelee, na hakuna namna nyingine, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuamini, hakuna mtu ambaye yuko tayari kuweza kusaidia. Kwa hili janga lingine ni hasara nyingine hii. Hasara namba 4, utajichelewesha mwenyewe katika kusonga mbele katika maisha yako. Yaani unapoigiza aina fulani ya maisha, cha kwanza unajiwekea limitation katika kufanya baadhi ya mambo katika maisha yako. Kuna baadhi ya fursa ambazo utapaswa kuweza kuzifanya hizo kubadilisha maisha yako, lakini kwa sababu kuna aina fulani ya maisha ambayo unaigiza, utashindwa kuweza kufanya ile fursa. Na lakini unajua kabisa kwamba hii fursa kweli bwana nataka niweze kuifanya, lakini hapa ninavyo act maisha siwezi nikafanya hii fursa. Na ile fursa ikipita unajua kabisa hapa kweli nimelose hapa. Lakini hakuna namna nyingine, kwa sababu haya maisha ambayo nayaigiza nikisema nibadilike hivi itakuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo utajikuta kwamba unajichelewesha wewe mwenyewe kusonga mbele katika maisha yako, lakini kumbe ungebaki katika uhalisia wako, fursa yote ile ambayo ingekuja mbele yako na ukaiona kwamba hii ni fursa ambayo inaweza kubadilisha maisha yangu, ungeweza kuichukua na ukasonga nayo mbele na ukabadilisha maisha yako. Kwa hiyo utajichelewesha wewe mwenyewe katika kusonga mbele katika mambo yako kwa sababu ya jinsi unavyo act maisha ambayo sio, unaigiza maisha ambayo hayana uhalisia wote kuhusu wewe. Hasara tano na ya mwisho, itakuwa ngumu sana kutembea katika uwepo wa kusudi lako. Unapofeki maisha yako, moja kwa moja unajiondoa katika uwepo wa uhalisia wako, uwepo wa kusudi lako. Cha kwanza, ukifeki maisha yako hautakuwa kabisa na haja ya kuweza kujua kusudi lako ni lipi. Kwa sababu kumbuka kwamba unapofeki ina maana unaigiza maisha fulani ambayo sio wewe. Hivyo unajiondoa katika ulimwengu wa kwako mwenyewe binafsi. Unajiondoa katika ulimwengu wako, unajipeleka katika ulimwengu wa mtu mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kutembea katika kusudi lako. Na muda mwingine unaweza kukuta kwamba unatembea katika kusudi la mtu mwingine, kiasi kwamba itakuwa ni ngumu kuweza kufanikiwa. Zaidi utakuwa ni mtu wa kuweza kufananishwa. Huyu anafanana mtu fulani, lakini hauwezi ukatembea katika kusudi lako. Na wala hautakaa kuja kupata utoshelezo wowote. Kwa sababu ukitembea katika kusudi lako, utoshelezi sio kitu cha kuuliza, utoshelezi lazima utaupata.
Lakini ukifeki maisha yako ni ngumu sana uweze kupata utoshelezi, ni ngumu kuweza kuwa na furaha, kwa sababu kitu ambacho unakiishi sio wewe, lakini unakiigiza kwamba ni wewe, kuaminisha wengine kwamba ni wewe, lakini kumbe sio wewe. Na ni ngumu sana uweze kupata utoshelezi katika kuigiza maisha yako, katika kufeki yale maisha. Hautapata ule utoshelezi kwa sababu sio wewe. Unaishi katika kusudi la mtu mwingine, unaigiza maisha ambayo sio wewe. Kwa hizi ni hasara tano ambazo mtu ukisema usimame na hii falsafa ya fake it until you make it, lazima uweze ukakwepa hasara hizi, lazima utazipata na impact yake utaiona. Endapo kama hutaki kuweza kupata hasara hizi, ni lazima kwanza uweze kukubaliana na uhalisia wa maisha yako. Achana na kuwa mtu fulani ambaye tayari ameshakuwa yeye. Angalia kujitazama kuwa wewe pia katika maisha yako, kusudi uweze kuepuka hasara hizi ambazo wengi wetu tunazipata. Lakini vile vile wengi wetu hatuwezi tukasema kwamba hizi hasara jinsi tunavyozipata na jinsi zinavyotumiza, kwa sababu tunahofia wengine watatuonaje, au tunahofia kwamba tukirudi nyuma tutaanzaje tena. Lakini kwa kusema ni kwamba wengi wetu tuna fake maisha. Hatupendi kuishi katika uhalisia wetu. Tunapenda maisha yetu yawe ni kama season na episode za kwenye movie, za kwenye television. Kitu ambacho ni kwamba ukiona kama ka series au ka episode kanaisha, ka season kanaisha au ka episode kanaisha, inabidi uangalie namna nyingine yote, namna yote ile ya kuweza kuendeleza episode ya maisha yako ambayo unajua kama una fake. Kwa ni vibaya sana. Jaribu kujitafakari upya, uangalie namna ya kuweza kutoka katika ufungwa huo au utumwa huo. Kufikia hapa kwa siku ya leo, ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, na mimi nimekutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Tukutane katika session nyingine.